Diamond Platnumz, Barnaba, Nandy, who else? Jux wakitamani kuja kufanya remix ya any of the songs ambazo ziko kwenye album ya The Journey, would you agree?
Anataka kufanya remix.
Yani afanye na wewe, yani aimbe na wewe, yani inakuwa kama remix au inakuwa maybe a different song.
Aha. Sasa kwa sasa hivi hiyo lazima hiyo siwezi kusema ni ngumu, ila itanichukua muda mpaka ni kweli nisikie ndani yangu
Mungu aseme.
kabisa.
Okay.
Kabisa, kwa sababu issue ni tuko page moja, kwa maana unataka tufanye hii, wewe ni yako ni nini?
Yani ili iweje?
Yani nia yako nataka kujua wewe ni kwa nini unataka tufanye hii pamoja.
Nimeupenda wimbo.
Basi unapenda wewe unaweza kufanya.
Kwa wanaruhusiwa kufanya wao kama wao.
Wao mimi nawaruhusu kabisa.
Kwa unaruhusu wasanii wengine wote hata kama na Bongo Flava kufanya wimbo wako wote kwenye album.
Kabisa. Kabisa. Ila tukifanya na mimi nitaangalia nia yako. Kama nia yako haiko sawa na ya kwangu, hatuwezi tukafanya.
Watu wanaweza kuwa wanasema Paul Clement anafanya collab na the same people, Zoravo, Joel Lwaga, Bella Kombo, John Kavishe. Yani ni wale watu wanajirudia. Kunaona kuna wachache ambao ni wapya kidogo kwenye hii album. Vipi kuhusiana na watu kama kina Walter Chilambo, Christopher Mwahangila, Obby Alpha? Vipi watu kama hao Paul? Ni Mungu haja ku
Hapana, sio Mungu haja ni nini. Itatokea tutafanya.
Okay.
Itatokea tutafanya. Na wala mimi kwa mtu anayenifahamu mimi sina shida na mtu. Yaani kufanya kitu na mtu.
Okay.
Hata unajua wote tushaifanya kitu.
Yeah.
Sema kija kutoka.
Okay.
Unaona?
Niliona kama clip naimba Success ile wimbo wa Jux au ni kingine?
Unaona? Unaona? Ile ilikuwa ni wimbo wake.
Yeah.
Ila ile siku tulikuwa studio kwa tunafanya kitu.
Okay.
Mimi yeye na hiyo project nilikuwa nafanya na watu wengi sana, sema haijatoka.
All right. All right. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ni issue tu ya muda, ni issue ya wakati. Wakati unafika, kuna wakati unafika, yani unasikia moyo wako kabisa sasa na mtu inabidi ufanye naye kitu. Umeona kama nilifanya nao kwenye hii project.
Okay. Yeah.
Yani wakina Imani tena hao wengine unaosema wengine wanafahamika, lakini mtu kama Imani inawezekana ni watu ambao ni mtu ambaye watu wengine, watu wachache wanamfahamu, ila watu huku nje hawamfahamu.
Yeah. Farm, yeah.
So itafika tu wakati ambapo Mungu atatupa kibali, tutafanya tena.
Yes.
Yani uzuri sisi ni mwili wa Kristo.
Yeah. True.
Kila mmoja ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Wengine ni viungo ambavyo vinaonekana vya nje, wengine ni viungo ambavyo vinaonekana, wengine ni maini ndani, wengine ni nini, figo, moyo wengine.
Wengine ni firigisi.
Unaona? Kwa hiyo uzuri mimi nachofurahia hata kama hatujafanya kazi kwenye project ama kwenye wimbo, ninachofurahia ni kwamba tunafanya kazi kwenye mwili wa Kristo.
Amina. Why make that song Utapona? It's like ulikuwa wewe na Melanin, right? Ni kama mlikuwa mnaongea na mtu aliyejeruhiwa sana. You know, yani tena kwenye mapenzi ndo kabisa, yani wimbo ukiusikiliza madevu, mama yangu. Yani kama mtu ndo umetoka
Mambo ya ujeruhiji.
yani kama unatoka kuumizwa, ndugu yangu unaweza ukalia masaa mawili. Ukiusikiza Utapona. Why? Ulikuwa okay, umesema wewe mwenyewe hukumbuki, lakini ni mtu alikuhadisia story ya maumivu au ni vipi?
Okay. Kwanza kabisa mtu anayesikiza ule wimbo, akisikiliza kwa makini, nimeongelea vitu kama tatu hivi.
Tatu.
Nimeongelea depression, trauma,
Yes. Trauma.
nimeongelea na maumivu ya kawaida ya mahusiano, mahusiano ya mapenzi, mahusiano ya ndugu na ndugu, baba na mtoto.
Yeah. Yes.
Yes, hayo. Mimi nilipata shida wakati nimesafiri, wakati niko nchi za ughaibuni. Nilipata, kuna dawa nilitumia, nilikuwa naumwa.
Okay.
Nilipotumia dawa, bahati mbaya nilizidisha dozi.
Okay.
Nilizidisha dozi, nikasikia mapigo yangu ya moyo sijawahi kusikia naenda hivyo hata siku moja. Japo kwa madaktari wanakuambia ni kitu cha kawaida, lakini kwangu mimi haikuwa cha kawaida
Cha kawaida.
Sababu mwenyewe ndo anajua anavyojisikia.
kwa sababu nilianza kukosa nguvu.
Yeah.
Naona kama yani sasa tayari hapo.
Unaanza kusweti.
Unaenda.
Kaanza kukimbilia maji nini, kaanza kunywa maji. Sasa hata kunywa maji, sio kunywa maji na moyo ndo una pump zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa noma. Sasa nakumbuka ule ilikuwa ni usiku, kwa nilishindwa kulala. Sasa toka hapo nikapata trauma sasa. Pesa sana sana sana. Yaani nilikuwa siwezi kulala tena kuanzia hapo. Na, yani nilikuwa yani naona kama nikilala ndo moyo utafanya tena vile alafu nitaondoka.
Unaona kama unakufa kufa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo utokea hapo nilikuwa nimebakisha kama wiki 3 nirudi. Hizo siku wiki 3 sijui 4 hizo sikuweza kulala kabisa. Kwa siwezi kulala.
Yo.
Pambana sana na hali yangu. Baadaye nikasema ngoja nirudi. Nilivyorudi nikasema Mungu nisaidie hata kama naondoka. Nikasema hata kama lakini nimuone mke wangu kwanza na watoto.
Yeah.
Kwa hiyo muda ulipoisha nikarudi. Nilivyorudi ile hali nikasema hata nikirudi nyumbani ile hali lakini kumbe sikudili nayo.
Tarudi.
Kwa hiyo nilivyorudi iliendelea kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nateseka sana. Nikaanza kupata shida ya kichwa. Kichwa kinauma.
Saa zingine ulikuwa unaumwa uoga sasa.
Ehe. Nasikia miguu inawaka moto huku chini kwenye unyayo.
Nyayo.
Nyayo.
Nasikia yani no maana vitu tunasielewi, lakini ilikuwa ni shida ile ile na ile nikikumbuka ile ilikuwa inatokea hiyo. Kwa nikaanza kudili nayo hiyo kitu. Mimi mpaka nafanya ile recording pale
CCC.
ndio nilikuwa kwenye hiyo situation.
Okay.
So katika maandalizi yangu ya album nilipodili na hiyo kitu nikaandika ule wimbo Utapona.
Utapona. Okay.
Moja ya magonjwa mabaya ni magonjwa ya nafsi, kwa sababu ile kitu ilikuwa inatesa kwenye nafsi yangu. Kwa sababu kwenye nafsi ndo kuna akili, kuna utashi, kuna nia ambayo kwa nia tunafikiri, kuna hisia, alafu kuna utashi. Kwa hiyo nia yangu ambayo kwenye nia yangu ambayo kulikuwa na akili kuliathiriwa, kwenye hisia zangu kuliathiriwa, kwenye utashi wangu sehemu ya maamuzi kuliathiriwa. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya nilivyorudi nianza prayer na kujisemea kwamba mimi siumwi, ile kitu ilitokea tu, lakini mimi niko sawa.
Okay. One time.
Kwa hiyo nilikuwa naiongea kila ikija naiongea, ikija naiongea, nikaanza kupona taratibu.
And right now?
Niko fresh.
Okay.
Aliahidi kuwa upande wangu, hivyo najua siko peke yangu, niko na yeye, yuko na mimi. Mawimbi yaje ama yasije, upepo uje wote, najua tuliza mawimbi, niko na yeye, yuko furaha, furaha
Yuko nami, furaha yangu ni kwa sababu Mungu yupo pande kaahidi haniachi, hanitupi, yuko nami, amani yangu ni kwa sababu Mungu yupo upande wangu, kaahidi haniachi, hanitupi, yuko nami, furaha yangu ni kwa sababu Mungu yupo upande wangu, kaahidi haniachi, hanitupi, yuko nami.
Mungu pande kaahidi haniachi hanitupi, yuko na amani ni kwa sababu Mungu yuko pande kaahidi haniachi hanitupi, yuko na furaha ni kwa sababu Mungu yuko pale kaahidi haniachi hanitupi, yuko na sitaogopa
Sitaogopa mabaya
hata yakija,
hata yakija,
hata ruhusu
hata ruhusu yaniangushe, atanipa msaada.
hey, sitaogopa
Sitaogopa mabaya hata yakija, hata Yaniangushe, atanipa msaada.
Usiogope,
usiogope mabaya, hata yakija, hata ruhusu yakuangushe, atakupa msaada.
Yeah. Usiogope,
usiogope mabaya,
hata yakija,
hata yakija,
hata ruhusu yakuangushe,
hata ruhusu yakuangushe,